Mafanikio yote ambayo nimeyazungumza toka uhuru ni kutokana na matumizi ya hiyo rasilimali. Inawezekana kasi ya kutumia rasilimali kutengeneza ustawi wa maisha ya Watanzania isiwe kubwa kutokana na kubadilisha mifumo hapo katikati. Tumebadilisha mifumo sana tu. Inawezekana kasi isiwe kubwa, lakini tumepata mafanikio makubwa sana. Haya tunayoyaona hapa, haya mabarabara tunayoyaona hapa sio rahisi sana hivyo. Mpaka tunajenga SGR, watu wengi wanatushangaa kwamba Tanzania yenyewe mnaweza kujenga standard gauge railway. Sasa sisi tuna meter gauge iliyojengwa mwaka 1905 na Wajerumani. Hii reli ya kati ni mita gauge, ni mita gauge yake ni fupi ya mita 1 tu. Kwa mzigo mkubwa hauwezi kwenda au spidi kubwa inang'oka kwenye reli. Sasa tunajenga standard gauge ambayo ni pana zaidi ya kuweza kubeba mzigo mkubwa na kuruhusu spidi kubwa tena kwa kutumia umeme. Lakini pia na kuwekeza kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, kuwekeza kwenye ATCL, lakini pia kuwekeza kwenye vituo vya afya ambayo tunazungumza. Mashule sasa hivi ukienda shule tulizosoma sisi ilikuwa mwalimu akinani kidogo unatorokea dirishani unakimbia. Sasa hivi wanawekewa mpaka vioo. Unaweza kufikiri kwamba ni nyumba ya kuishi ya mtu wa mjini, lakini ni shule iko kijijini. Na nakumbuka Mheshimiwa Daniel Chongolo, katibu mkuu wa CCM Taifa, alifanya ziara kule kwetu Masasi karibuni na sekretariat yake. Alikuwa anakagua miradi ya serikali kwenye kutimiza ilani. Sehemu nyingine alikuwa anashangaa darasa lina tiles, lina vioo, hizi aluminium, so ni darasa kijijini Chiwata si wapi huko. Kwa hiyo tunapiga maendeleo makubwa sana. Lakini kama nilivyosema kuna viwanda, kuna mahoteli mengi 5 star, 7 stars yapo. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunafunguka zaidi. Ndio maana kauli ya Mheshimiwa Rais anasema tunazidi kuifungua zaidi nchi yetu. Lakini pia na matumizi sahihi ya bandari zetu ili ziweze kutuingizia kipato pamoja na maeneo yetu ya uhifadhi. Lakini tutajitahidi kwa kweli tunufaike zaidi na rasilimali tulizokuwa nazo. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu kabisa wa Tanzania, tumepiga hatua kubwa tangu uhuru. Leo hivi mtu aliyekuwa kipindi kile akirudi, na wapo wenzetu ambao walikuwa hapa wakakwenda nje, baada ya miaka kurudi wanashangaa Tanzania tuko hivi. Wanashangaa sana. Lakini kulikuwa na swali pia kwamba Tanzania imenufaikaje na kujiunga na SADC kwa upande wa uwekezaji na biashara. Na hususan uwekezaji wa pande zote mbili. Kuanzia mwaka 93 tuliamua SADC iwe ni taasisi ya kimaendeleo. Tukaanza majadiliano mengi tunaita Trade Negotiation Forums TNF, ambazo za kupunguziana ushuru na nini na kuhamasisha biashara kati yetu. Tumepata mafanikio makubwa sana. Mnakumbuka mwanzoni nchi ya Afrika Kusini ambao wenzetu walikuwa kiuchumi wako vizuri kutokana na mifumo yao ya zamani, waliwekeza sana Tanzania hapo mwanzoni. Kampuni ya Illovo, mnaikumbuka kampuni ya Illovo Kilombero kuja kuwekeza wao, NBC walikuja wao, Air Tanzania walikuja wao, sijui nani walikuja, ni kutoka SADC. Lakini pia pale Mlimani City Dar es Salaam, ule uwekezaji ambao tunaona Mlimani City ni kutoka Botswana ambao ni nchi ya SADC. Kuna wengine Zambia, sijui wapi, kwa wao kuja. Lakini na sisi kwa upande wa uwekezaji wa Tanzania wamewekeza sana Msumbiji, sana. Mohammed Enterprises yuko Msumbiji, Mzee Salim Bakhresa na Azam wako Msumbiji, wako Afrika Kusini, wengine wako Angola, Zambia, wengine Zimbabwe. Tukizunguka huko tunakutana na Watanzania wako wanafanya biashara zao. Tumewekeza na tunazidi kufungua, kwa sababu na sisi zamani sheria yetu ya fedha za kigeni, the Foreign Exchange Act ya 1992, ilikuwa inazuia Watanzania kwenda kuwekeza nje, kwa sababu huku ndani base yetu sio kubwa. Kwa hiyo ukiruhusu pesa itoke nje, maana unafanya uchumi uanguke. Lakini taratibu tukadopt Capital Account Liberalization Program ambayo tukaruhusu kidogo kidogo watu wakawekeza nje. Ndio maana unaona sasa hivi Kenya tupo, Uganda tupo, Rwanda, wapi, Burundi, mpaka CRDB wameenda huko, tunawekeza. Kwa hiyo kwa kweli SADC imetengeneza soko kwa wao, lakini pia na sisi kwa upande wa uwekezaji na biashara. Na mwisho ilikuwa ni mwamko wa uwekezaji Tanzania ambao dada Sauda Sakina Masudi ameuliza. Uwekezaji uko wa namna mbili. Kuna sisi wa Tanzania, lakini pia na wenzetu wa nje. Wenzetu wa nje shughuli za uwekezaji wameanza nazo miaka mingi.
Mengi. Makampuni mengi ya nje unakuta yameanza mwaka 1800 sijui na 80, yameanza sijui 1903 na ni siku nyingi. Kwa hiyo wana uzoefu mkubwa. Wanachohitaji wao ni kwamba kuijua Tanzania, kujua ina rasilimali gani, sera zake zikoje, sapoti kutoka serikalini kwa upande wa huduma zao zikoje, lakini pia kuhakikishiwa na usalama pamoja na matumizi ya fedha zao, kama wanaruhusiwa kurudisha faida nyumbani au la, ambao sisi tunaruhusu faida yako yote baada ya kumalizana na TRA unapata tax clearance, unarudisha fedha kwenu kama faida, kwa sababu ulileta, na wale walioleta fedha wanakusubiri uwape faida zao kama gawio au dividend. Kwa hiyo tunaruhusu 100% repatriation ya profit and dividend after clearance by TRA. Kwa hiyo tunaruhusu, wengine hawaruhusiwi, unaruhusiwa wengine 50% tu, wengine 25% tu. Kwa hiyo wanataka kujua. Kwa hiyo wenzetu wa nje mwamko ni mkubwa sana, na ndio maana nimeelezea mafanikio yote haya. Lakini pia na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tangu alipoingia ametengeneza rhythm yake, rhythm ya kurudisha confidence kwa wawekezaji, na hivyo kila mwekezaji anafikiri kwamba basi aje Tanzania, na tunawapata wengi, tunawapata wengi kwa watu ambao sio Watanzania. Kwa Watanzania, kama nilivyosema, sekta binafsi kuingia kwenye uzalishaji wa bidhaa na huduma ni karibuni tu, ni miaka kama 30 iliyopita, miaka 30, 25 iliyopita, ni miaka michache sana kwenye kuwajengea watu uwezo wa kufikiri, kuamua, kuthubutu na kutafuta mitaji waweze kuwekeza. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa, Watanzania wengi sasa hivi wanawekeza. Kwa hiyo hata miradi ambayo inasajiliwa na kituo cha uwekezaji pale mingi iko kwenye joint venture category. Kuna miradi ambayo inasajiliwa ya Watanzania peke yao, kuna ya watu wa nje peke yao, alafu kuna ya joint venture. Mingi iko kwenye joint venture ambayo inatoa dalili kwamba Watanzania nao wana uthubutu, lakini pia wanaaminika na watu wa nje kuweza kutengeneza ushirikiano. Kwa hiyo ukichukua joint venture ukijumlisha na ile ya Watanzania peke yake ni mingi kuliko watu wa nje. Ingawa tunaweza tukakwazwa na mitaji kwamba mitaji yetu sio mikubwa sana kutokana na uwezo wetu wa kiuchumi bado sio imara sana. Kwa hiyo kwa kweli mwamko ni mkubwa, na nashukuru kwamba sisi kama wizara ambayo tunasimamia masuala ya uwekezaji tutaendelea kutoa hiyo hamasa duniani, kokote kule duniani, watu waje tuweze kutumia rasilimali zetu vizuri na kuletea ustawi wa wananchi wetu kiuchumi, na kuwe na sababu ya sisi kupata uhuru kwa wananchi kuwa na maendeleo endelevu na bora zaidi kuliko awali. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nashukuru sana.
Macho Media, thamani kwa wote.